الحمد لله رب العالمين يا رب، الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، كلمة التوحيد عليها نحيا وعليها نموت وفي سبيلها نجاهد وعليها نلقى الله. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وأسوتنا وشفيعنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. اتقوا الله واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Watukufu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad, awalan nausia nafsi yangu, kadhalika nawe vile vile nausia nafsi yako, daima siku zote tumwokope, tumche na tumtii Allah jalla fi ula, na daima siku zote tuwe mstari wa mbele kumfuata mtume wa Mwenyezi Mungu. Natambua ya kuwa hakika ya pepo Mwenyezi Mungu ameiweka kwa ajili ya wamchao. Naelewa ya kuwa hakika waliofaulu wakafuzu ni wale waliomwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha. Na ikiwa mwana wa Adamu atakuwa hayuko tayari kujivika vazi la ucha Mungu, hubadilika na kuonekana kuwa yuko uchi, hata kama mwenyewe atajiona amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu siku zote ni kile kitendo cha kumtii Mola wake, na wala hakuna kheri kwa yoyote yule mwenye kumaasi na kumkera na kumudhi Mola wake. Amma mawdhu'u khutbatina al-yawma, amma mawdhu'u ya khutba yetu ya siku ya leo, fa'unwanuha yaqulu ba'du Akhta'il Janaiz. Unwani yake inasema baadhi ya makosa tunayoyafanya katika majeneza yetu. Khutba yetu ya leo angalizo lake litaangazia kunako vilio vyetu. Vilio vyetu tunavipeleka sawa sawa na sheria ilivyosema. Vilio vyetu tunavipeleka sambamba na kitabu na sunna. Tunavyopeleka vilio vyetu ni sawa sawa na mafundisho ya Mungu na ahadithi za Bwana Mtume Muhammad. Au vilio vyetu tunavipeleka kwa matakwa yetu sisi na mambo chungu nzima tuliyoweka mule, na tukawa na itikadi ya kuwa hadha din, hii ndiyo dini. Ndugu zangu wa Kiislamu, niazime masikio ya moyo na uniazime masikio ya mwili ili tuweze kupata moja, mbili, tatu katika makosa tunayoyafanya katika ibada nzima ya jeneza. Ndugu yangu unaonisikiliza, Mola wetu mtukufu ndani ya Qur'ani alipotueleza akasema, alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ma qala rabbuna aktharu amala, wa hunaka farqun baina akthar wa ahsan. Allah tabaraka wa taala alitueleza akasema wazi wazi katika kitabu chake, hakika yeye ndiye aliyetuumbia kifo na akaumba uhai. Kwa nini aliviumba vyote hivi? Anasema ili nikujaribuni, ili nikupeni mtihani, ili nikutazameni, nikupeni majaribio, nitazameni nani miongoni mwenu atakaotenda matendo mazuri. Hakusema Mola wetu matendo mengi, bali Allah amesema matendo mazuri, tena ikaja kwa ismu tafdhil, ahsan, mazuri zaidi. Hapa Mwenyezi Mungu alituonyesha matendo mazuri. Unaweza ukatenda matendo mengi lakini yasifikii katika daraja ya kuwa katika ubora wa kiwango, na matendo kama hayakufikia katika uzuri wa kiwango, hakika matendo hayo hutopata thawabu na ajra. Na ili matendo yafikie katika kuwa katika daraja ya ahsan, ni lazima ndani yake yawe mambo mawili. Ibada ya aina yoyote ikikosekana mambo mawili haya, usitegemei kupata malipo mbele yake Allah tabaraka wa taala, bali itakuwa ni mchoko wa kujitabisha bure, na mbele ya Mungu hakuna chochote utakachokipata. Yapi hayo? Jambo la kwanza ni ikhlasi. Matendo yoyote ambayo ndani yake mutakuwa muna ikhlasi, hauyafanyi matendo yale kwa kumkusudia Mwenyezi Mungu, matendo hayo ni batil, na kwa Mungu utatupata zero kabisa kabisa. Na jambo la pili ni mutabaa, na mutabaa ni kulifanya tendo lile sawa alivyoliagiza Bwana Mtume Muhammad, ni kulifanya tendo lile sambamba na maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa jambo lako hilo utalifanya hata kama utaliona wewe ni lizuri katika macho yako, lakini likiwa halina asli na mafundisho kwa Mtume, hilo litakuwa zero na mbele ya Mungu hutopata kitu. Naam, vilio vyetu kama hatukuvipeleka sambamba na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad, tusitegemei kupata ajra katika ibada ile. Naam. Na kuna watu wamelichukulia jambo hili la ibada, na hasa tunapotoka mjini tukenda makaburini kuwasitiri ndugu zetu, baadhi yetu wamelifanya jambo lile kuwa ni spendi, wana relax katika life yao, hawana mazingatio yoyote katika hilo, bali wao wanaona kwamba wanakwenda katika maonyesho, na jinsi wanavyotoka mjini ndivyo wanavyorudia, hakuna chochote wanachokipata. Na sikwambii ibada ile ina thawabu na ajra zilizokuwa lukuki kama alivyotueleza Bwana Mtume Muhammad. Hadithu muttafaqun alayhi, kaipokea Abu Huraira Asema Bwana Mtume Muhammad, man shahida aljanazata hatta yusalli alaiha falahu qiratun, atakayeshuhudia jeneza mpaka akaisalia jeneza lile kwa takbira nne, Mtume anasema huyo ana thawabu ya qiratu moja. Waman shahidaha hatta tadfinu, na atakayeshuhudia jeneza akaisindikiza mpaka makaburini, akaisindikiza mpaka ikazikwa mchangani, anasema Bwana Mtume falahu qiratani, ana qiratu mbili za thawabu. Masahaba wa Bwana Mtume Muhammad hawakuelewa qiratu ni nini, wakamuuliza ni nini qiratu ya Rasulullah? Bwana Mtume akasema kwa kinywa kipana, kwa kinywa tahara, akasema mithlu aljabalaini aladhimaini, ni mfano wa milima miwili mikuu kabisa. Wako watu wanakosa thawabu hizi, wako watu wanakosa ajra hizi kwa upuuzi tu wa kutokuyafuata mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Ama nianze na la kwanza, nianze na wale ndugu zetu ambao itafikia wakati ndugu yao anakuwa katika sakaratul mauti, katika dakika za mwisho mwisho, katika dakika za lala salama. Yako mafundisho Bwana Mtume alitufundisha pale. Nyakati nzito hizo, inatoka delegation kutoka katika ikulu ya mbingu ya saba, inatoka delegation ya malaika kutoka katika kambi ya mbinguni ikiongozwa na malakul mauti, wanakuja duniani tu na ripoti moja kutoka katika ikulu ya mbingu ya saba ya kuja kuichukua roho ya Abdallah duniani. Nyakati nzito kweli kweli, watu wamemzunguka ndugu yake, utazani wanatufu Alkaaba, memori zao zote zimepotea kwa kumfikiria ndugu yao, hawana wanachokifikiria zaidi ya mgonjwa aliyolala pale, maiti mtarajiwa. Nyakati nzito zile, Bwana Mtume yupo, mafundisho aliyotufundisha tunayakosea wengi wetu. Nyakati kama zile, akina mama wanaanza vilio, akina baba wanaanza kusikitika, bali mpaka wengine wanamwambia yule maiti mtarajiwa, tunaona hali yako inakuwa tete, weka saini hapa, mirathi ni ya nani ukifa? Nyakati nzito hizo, lakini jikaze, yako mafundisho Mtume alitufundisha, usiache mafundisho haya yapite katika nyakati ile. Mtume akasema jambo la kwanza hapa, ayulaqinuhu shahada, ni lazima nyote muliyemzunguka ndugu yenu mumlakinie shahada. Mujikaze na machozi kabisa, mpige moyo konde, lakini nyote mumlakinie ndugu yenu shahada, asa akapata hidaya kutoka kwa Mola wetu, akaitamka shahada, ikawa ni moja kati ya njia za yeye kufaulu. Hili ni jambo la kwanza. Watu ambao watakayekuwa chumbani wakiwa ni watatu, wanne, wasaba, lazima nyote na kumlakinia shahada, si kumwamrisha mukasema sema la ilaha illa Allah, bali nyote muliomzunguka pale munatakikana museme kalima hii ya tauhidi kwa sauti itakaomfikia yule mauti mtarajiwa, kwa sauti ya chini ambaye yeye ataisikia, kila mmoja kwa namna yake, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ikawa chumba kizima ni mgurumo wa la ilaha illa Allah, hakuna sauti zinazosikika isipokuwa ni sauti ya kalimatu tauhidi, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Yaweza kapata hidaya mauti wetu yule anayetarajiwa, na yeye akasema la ilaha illa Allah. Na Bwana Mtume alieleza akasema, man kana akhiru kalamuhu la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yoyote ambayo neno lake la mwisho litakuwa ni la ilaha illa Allah, mpeni certificate ya kuingia peponi. Na haya ni mafundisho ya Mtume. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hadithi ya Abi Saidi na Abi Huraira alipokea, anasema laqinu mautakum, La ilaha illa Allah, walaqinieni mauti wenu la ilaha illa Allah. Hili ni jambo la kwanza munatakikana mulifanye. Ama jambo la pili ambalo ni kosa, Uislamu umetukataza, anniyaha, kulia kwa kuomboleza. Hatujakatazwa kulia. Naam, kifo kinauma, na kama wao wakisikia kwa jirani yako, subiri siku kitaingia ndani ya nyumba yako, hapo ndipo utajua kifo kinauma kiasi gani. Kifo kinauma, na hawajakatazwa watu kuhuzunika, sababu zipo hadithi zinaonyesha hata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na vile vile aliwahi kulia. Hadithi Anas ibn Malik asema ya kuwa shahidtu binta linnabii, anasema nimeshuhudia Jeneza ya binti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mpaka tukampeleka makaburini, mpaka tukamzika. Asema Anas, Mtume wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jalisun inda alqabri, na Mtume alikuwa ameketi karibu na kaburi ile ya binti yake. Anasema faraaitu ainaihi tadmi'an, tukamuona Bwana Mtume Muhammad macho yake mawili hayakuvumilia kuona wanavyomwingiza mwanandani binti yake. Bwana Mtume akatoa machozi. Naam, kulia hili lipo. Na alipoulizwa Bwana Mtume akasema, hakika ya Mwenyezi Mungu hahukumu moyo wenye kusikitika wala machozi, macho yenye kutoa machozi, bali anachokihukumu Mwenyezi Mungu ni yale maneno. Aniyaha nukulia kwa kuyatoa yale maneno. Umetuachia nani? Tutabaki tunahangaika. Wewe ndio uliokuwa kila kitu, wewe ndio uliokuwa baba, uliokuwa mama, wewe ndio ulikuwa wa mwanzo na wa mwisho. Haya masala tumekatazwa na dini yetu. Hata tukilia tusiweke maneno ya kufru kiasi hicho. Hivi unamsahau Allah tabaraka wa taala, alladhi khalaqaka fasawaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak, alladhi qaddara fahada, alladhi akhraja almar'a faja'alahu ghutha'an ahwa. Unamsahau Allah, yeye ambaye ni muweza wa kila kitu. Wangapi ambao walikuwa ni wajawazito wakafa mama zao, watoto wakatoka hawana mama kabisa na uhai. Hivi leo tunazungumza watoto wale wananufaisha jamii. Anaelea ni Allah tabaraka wa taala. Kwa maneno yale mujichunge ndugu zanguni, na maneno yale hakika yanamfanya mauti yetu yule kupata matatizo huku anapoelekea. Hadithu muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim wamechukua hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma, asema almayitu yu'adhibu fi qabrihi bima niyahu alayhi, asema Mtume mauti anaadhibiwa kaburini kutokana na yale tunayoomboleza kwake. Ikiwa tunawapenda mauti wetu, habari za kulia kwa kuomboleza na kuyaleta maneno mazito, hakika hayo tuyaache. Hili ni jambo la pili, halitakikani kabisa katika vilio vyetu. Na jambo la tatu, na hili vile vile ni kosa, nadharatul akhira, na limeshamiri sana kabisa kabisa, kutazama jicho la mwisho. Na baadhi ya watu wameitakidi kwamba hii vile vile ni katika sunna, kwa sababu watu hawawezi wakamzika maiti wao mpaka kwanza watu watengeneze cheni waje wamtazame jicho la mwisho mauti ule wa Kiislamu. Na wengine wameitakidi kwamba hii ni dini. Hili pia halipo kabisa, na wala hatuna mafunzo yoyote kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad aliyotuashiria hilo. Bal hadha min adati nasara, bali hili linafahamika kwamba ni katika ada za Wakristo.
Wakristo wao ndo wana ada ya kufanya hilo, na sisi kama Waislamu tumekatazwa kabisa na tukaelekezwa na mtume wetu tujitofautishe na Mayahudi na Wakristo, na halikuthibiti. Kilichothibiti ni Abu Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu, ye mwenyewe ndiye aliyekwenda kumtazama mtume kipindi kile bwana mtume alipokufa pale Madina. Abu Bakr Siddiq alikuja kama mida ya duha baada ya habari kutembea kwamba bwana mtume amefariki. Na wakati huyu Abu Bakri alikuwa amelala kwa mke wake Laila mbali kidogo na nyumba ya bwana mtume Muhammad. Alipokuja mida ya duha akapita msikitini kawakuta watu wamejazana directly mpaka katika chumba cha binti yake Aisha. Akamkuta bwana mtume Muhammad amejilaza kweli kweli, akamfunua shuka yake, machozi yakamtoka yakaanguka katika paja lake la uso la bwana mtume, akasema uzuri wako ukiwa hai na umekufa ya Rasulullah. Hilo ndilo ambalo tunalo sisi. Na baada ya Abu Bakri hatukupata kuona ya kuwa wakeze bwana mtume walikuja, la Fatimata wala Aishata wala ahadun min azwajihi, fakana ijma'an min sahaba. Si Fatima hajakwenda kumtazama jicho la mwisho, wala Aisha hajakwenda kumtazama jicho la mwisho, wala ahadun min sahaba, wala hatujapata sahaba yoyote mwingine alikwenda kumtazama jicho la mwisho bwana mtume. Ikawa ni mkusanyiko wa watu wanakwenda kutazama jicho la mwisho. Hili pia halipo katika sharia, na kile ambacho sharia hakutufundisha hicho tunakipiga ukutani, hakina nafasi kabisa kabisa. Na jambo lingine ambalo ni kosa, watu wengine wanafikia kulia mpaka wanajikaragaza chini, mpaka wanachana maguo yao, mpaka wanajipiga wengine katika mashavu, wengine katika kifua, wengine wanakata vifungo vyao vya nguo, wanajigaragaza chini. Hili pia halipo. Mtume alikataza katika hadithi yake, hadithi ambayo imepokelewa na Imamu al-Bukhari 1294, Muslimu 103, anasema bwana Mtume, laisa minna man shaqqa aljuyuba wa darba alhududa wa daa bida'wati aljahiliya, si katika sisi yule ambaye atakaye chana maguo yake na akajipiga katika mashavu yake na akaanza kuita wito wa kijinga, akaanza kutoa maneno machafu yasiyofaa. Bwana Mtume anasema huyo sio katika sisi. Hili pia ni kosa. Kosa la nne hilo ambalo tusilifanye katika vilio vyetu. Kosa la tano ambalo halitakikani, na hili vile vile limeshamiri, subul amwat, kuwatukana waliokufa, kuleta maneno mabaya kwa waliokufa, kuanza kufufua zile akhlaki chafu chafu za ule mauti aliyofariki. Hili tumekatazwa na sheria. Hata kama huyu aliyekufa ni mbaya kiasi gani, hata kama amekufa na uovu, tumeambiwa na Mtume tusitiri yale maovu yake, tufiche yale mabaya yake, tusiyasemi kwa watu. Lakini sisi leo tunasengenya mpaka misibani. Na huyu bwana alikuwa kamba kwelikweli, roho mbaya kabisa. Watu wanamsengenya mauti mpaka hajazikwa. Hili vile vile tumekatazwa. Watu wanapoweka makundi makundi ikawa wanamsengenya mauti, halipo katika dini kumshutumu ama kumsengenya mauti. Hakiwa na makosa nayo, makosa yake tu yasitiri na tu yafiche. Hadithi ya Aisha radhiyallahu anha anasema Bwana Mtume, la tasubbu al-amwat, musiwatukani mauti, fa innahum qad afaddu ila ma qaddimu, hakika yao wamekwisha tangulia yale waliotanguliza. La taqulu fi hadaratihi illa khaira, tusisemi katika hadhara ile ya kwenda kumsitiri ndugu yetu isipokuwa tuzungumze yaliyokuwa ya kheri. Kwa nini? Lianna almalaikata Yuaminuna ala ma taqulun. Bwana Mtume Muhammad anasema kwa sababu malaika wanaitikia yote munaoyasema. Mkiatoa maneno machafu, malaika wanaitikia amin. Malaika wanaitikia amin, kwa kuwa kila mnapomsema kwa ubaya, lazima huyu mauti anapata matatizo kule anapoelekea. Ndugu zangu wa Kiislamu, hili ni kosa la nne au la tano. Kosa lingine, taakhiru dafn. Sisi kama Waislamu tumekatazwa kuchelewesha kuzika. Msicheleweshe kumzika mauti wa Kiislamu kama wanafanya baadhi ya watu, ati twamsubiri mjomba wake kutoka Dar es Salaam, twamsubiri babake mdogo yuko Kampala, na mwingine anakuja atafika hapa ndo tunazika. Haya masaili hayapo katika sharia. Mauti wa Kiislamu hacheleweshi. Haya sasa, huyo mjomba wake anakuja, haya tunamsubiri, ndio anasaidia nini sasa? Tukisema tunamsubiri anasaidia nini? Hata akija hana msaada wote zaidi ya dua na sala. Hata kama tutazika tukazika mapema, akaja akakutana tumeshazika, haina makosa kama atapelekwa makaburini akaonyeshwa kaburi ya ndugu yako ndo hii, akasali sala jeneza pale, hamuna makosa. Kama ni sala na dua, hata akija si tumeshazika, sheria inamwambia anaweza akafanya hayo. Sasa kwa nini tumcheleweshe maiti ati kwa sababu ya kumsubiri mjomba na baba mdogo? Bali Mtume alilikazia hilo katika hadithi ya Abu Huraira, akasema asri'u bil janazati, harakisheni kabisa kulipeleka jeneza kwa haraka haraka, msilicheleweshi ati likakaa siku mbili, likakaa muda ukarepa kwa sababu ya kuongoja wakina fulani, kwa sababu huu ni kibosile, kwa sababu huu ni bwana mkubwa katika hii familia, hatuwezi tukafanya mpaka yawepo tukachelewesha kumzika ndugu yetu ati kwa sababu tunamsubiri kibosile afike ndio tutazika. Asema Mtume, fa in taku salihatun, ikiwa huyu aliyekufa ni mwema, fa khairun taqaddamunaha ilayhi, hakika ni kheri munamutangulizia, munamcheleweshea kheri zake huyo, muharakisheni mukamuhifadhi katika nyumba yake, pengine akenda kukula supu na akala juisi kwa mrija. Wa in taku siwa dhalik, Mtume asema na ikiwa ni muovu, ikiwa si mtu mwema, fasharrun tadaunahu an riqabikum, ni shari munayojiwekea, munaojifungia katika mashingo yenu. Haina haja ya kuweka mzoga isiyokuwa na maana, pelekeni haraka haraka mukatupe huko. Kwa jambo lingine, tusicheleweshi kuzika, tusicheleweshe kuzika. Ama kosa la saba, na hapa linawapata wengi kweli kweli, tashiu aljanaza bisautin, kulishindikiza jeneza kwa sauti, kwa makelele. Na hapa vijana, naombeni munisikilize vizuri. Asilimia kubwa ni vijana. Wao vijana hawana mazingatio ya yule aliyekufa kwamba naye alikuwa ni mwanadamu kama wao. Ndio maana nilipotanguliza nikasema wengi wamefanya kwamba ibada ya kwenda kumsitiri Muislamu ni spendi tu, wala wana mazingatio katika hilo. Watu ni fujo mtindo mmoja, kila mmoja na lake, kuanzia tungali majumbani, watu kukimbizana kwenye magari huko, wengine hata sala ya jeneza hamuna, kila mmoja anakimbilia nafasi na plesi awai na yeye kwenda kuzika. Usidhani anawai ile kwa sababu apate ajira, la, amelichukulia kwamba ni spendi hilo. Wakifika kule ndo yote waliacha mjini, anaanza kule. Habari za Manchester United zinafunguliwa mule, sijui habari za Arsenal zinafunguliwa mule. Tumekwambia sisi baba ndio baba, tutawaua mwaka huyu, yuko makaburini huyo, au jeneza liko mbele yake. Habari za siasa ndo zinafunguliwa mule, habari zilizotoka mjini kwenye migahawa zinaletwa mule. Hili ni kosa tunafanya. Tunatakikana tukenda kuzika twende kimya, Tuzingatie yule ndugu yetu aliyefariki. Hili ni Bwana Mtume Muhammad alilieleza, akasema la tatbi'u aljanaza bisautin wala nar, musilishindikize jeneza kwa sauti wala moto. Naam, na hapa Bwana Mtume alitaka tujitofautisha na wasiokuwa Waislamu. Wakristo wao wakenda kuzika, wanakwenda na makelele, wanakwenda kwa kupiga magoma, kwa kukatika malinga, mpaka wanafika makaburini. Mayahudi wakenda kuzika wanawasha mishumaa. Mtume akatwambia sisi tusendi na kelele na fujo kama Wakristo, na tusendi na moto kama Mayahudi, twende kimya. Lakini mambo si hivyo tunavyopeleka sisi. Wengine wakifika makaburini ndo magenge yameanza. Kinachotakiwa tunapofika makaburini tuizunguke ile kaburi ya ndugu yetu, tuizunguke yote, tushuhudie jinsi anavyowekwa katika shimo lile. Lakini sisi ndio kila mmoja anaanza na kundi yake. Hawa watano wako kivyao, hawa saba wako kivyao, kila mmoja na habari zao. Wengine mpaka sigara anavuta makaburini, mwingine mpaka simu itaita, ye yuko nyuma ya jeneza anaitika simu ile. Kilichotakiwa mpaka simu tuzime tunapoelekea makaburini. Zima mpaka ile simu wakikupigia wasikupati. Mtume anasema tusendi kwa kelele, tusendi kwa fujo, tusendi kwa masauti ya huku na kule. Wengine napofikia kule makaburini, unamwona ndo kwanza afata kaburi ya bibi yake na kuanza kuliweka sawa, kulipariria na kuliweka nini. Ndugu yangu Muislamu, msichanganye mambo mawili. Jambo la kwanza, Bwana Mtume kule alitueleza akasema, zuru alqubura fa innaha tudhakirukum alakhir, muyazuru makaburi, yatembeleeni makaburi. Kama unataka ziara, wachukue watu watatu wanne, ingieni kwenye gari lako, wapeleke makaburini wakapate mazingatio. Mtume anasema kufanya hivyo natukumbusha akhira. Kipindi unapokwenda katika ziara, hapo sasa waombe dua, lifanye kaburi vizuri. Lakini tunapotoa jeneza sisi hapa mjini tukalipeleka makaburi, kilichotupeleka kule ni jambo moja tu, kumsitiri ndugu yetu. Kwa tunatakikana tukifika pale tuzunguke kaburi lile, tushuhudie kinachojiri mule. Haya kazi yengine hayajatuleta, kilichotuleta ni hichi. Hayo mengine tuyatafutie muda, tuyafanye katika muda wake, lakini kilichotuleta ni ibada ya kumsitiri ndugu yetu. Alafu kuna kosa lingine, masaili ya aliyekufa jirani yako pengine, kisha wewe ukachukua mto na mashuka ati unakwenda kulala kilioni. Haya masaili uliyatoa wapi? Nani aliyekwambia habari za kwenda kulala kilioni? Ati jirani yangu amekufa hapa, anakwenda na mashuka, anakwenda na mito, anakwenda kulala kilioni. Hili ni kosa vile vile. Lala kwako. Hata yule mke mwolewaji akienda kulala kwa mume wake si vibaya. Kinachotakikana sisi ni kwenda kuwafanyia taazia. Kama utapata muda, ukenda ukawapa maneno mazuri, ukawaliwaza, ukawakaza moyo kwa muda dakika 10, 15, 20, ukaomba ruhusa, hiyo sawa. Lakini masaili ya kwenda na mashuka kabisa, ati na kwenda kulala kilioni, haya masaili hayapo, wala dini haijatufundisha hilo. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi al-murtada. Watukufu Waislamu, nimerudi kwenu kwa mara tena, na nikikuhusieni tena na tena na zaidi ya tena kumwogopa Mungu na kumcha, na nikimwomba Mwenyezi Mungu atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi ya hali ya juu. Kosa la 10, na hapo Waislamu vile vile tumefeli. Tunaambiana haya ili twende tukakosoe, tutengeze, tuone kwamba tutafikia katika kile kiwango alichosema Mungu cha kutenda matendo kwa kiwango cha uzuri.
Sanu at-ta'am liman yahdhuru at-ta'ziya, kuwatengezea chakula wale waliopata msiba. Hii sunna imepotea kabisa kabisa katika miji yetu. Yuko jirani yako alikosa ndugu yake, ikawa wewe ukamwambia mama fulani, tengeza chakula kisha upeleke kule kwa wale ndugu zetu waliofiliwa. Hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume. Lakini kinyume chake sisi tunafanya bila aksi. Sisi ndio tunapeleka matumbo kilioni. Haya masaili mumeyatoa wapi? Masaili ya kupeleka matumbo, ikifika lunch mtu ameshafika, ikifika jioni anajua hapa kuna dina ameshafika, asubuhi unamwona breakfast yeye anatinga tu muda wa msosi ameshafika pale. Hivi jamani, tuwe na huruma wakati mwingine. Huyu ndugu yetu ana mizigo, ana mizigo ya mawazo na huzuni, kamkosa ndugu yake, bado tungaliki tunampa tena fikra zingine za kufikiria michele na maharage ambayo atawapa nyinyi katika kilio. Hapo tunafanya vitu kinyume. Tumliwaze, tumuone huruma. Walitakikana hata wale waliopata msiba wasipiki zile siku za tazia, wasipiki. Hiyo huyu analeta, yule analeta, yule analeta. Kama mbona katika hospitali tunafanya? Inatakikana tunavyofanya hospitalini tufanye na vilioni. Hospitalini akiugua ndugu yetu, mbona tunafanya kapo zinapishana pale? Fulani anaumwa yuko hospitali, mjomba analeta asubuhi, shangazi analeta mchana, huyu bibi analeta usiku, kapo zinapishana. Mwingine anasema mimi naona aibu kumtembelea, sina chochote, anajidhili angalau anakwenda na 5,000 10,000, akimuona pale anamwachia. Haya tunaofanya kule hospitalini yanatakikana tuyafanye mpaka katika vilio. Ndugu yetu amekosa ndugu yake, tumpelekee chakula angalau basi, kwa sababu wewe unaosema mimi naona chakula itakuwa shida, mfungashia hata kitu, mwambie hii hata 10,000. Bwana Mtume Muhammad ndo aliagiza hivyo katika hadithi ambayo alipokea Imamu Abu Daud. Ukitizama katika kitabu chake mlango unasema babu sifati ta'am li ahli almayit, babu sifati ta'am li ahli almayit, mujalladi wa 3, tazama ukurasa nambari 3132. Tirmidhi na ameipokea hadithi hii 998, Ibn Majah akaichukua 161, Ahmad katika musnadi wake ni hadithi nambari 2015, na ameipitisha Nasiruddin Muhammad Al-Albani katika Sahihul Jami' ni hadithi nambari 1015. Alipokufa Jaafar ibn Abi Talib katika vita vya Mu'ta aliwawa. Ukitizama alivyouawa ni masikitiko katika vita vile, kakukatakata viungo, mkono wa kushoto, mkono wa kumi, kakatwa shingo lake, ikamhuzunisha Mtume. Mtume akatoa tangazo kwa wale wa masahaba akasema, isna'u ala Jaafari ta'aman, watengenezeni watu wa Jaafari chakula, faqad atahum ma yashghuluhum, wamejiwa na kitu kilichowashughulisha kikubwa, wamejiwa na kitu cha huzuni. Kwa sisi ndio tuwatengezee chakula, lakini sisi na wengine msibani wanaagiza. Unasikia anakuambia mtu, waambieni wamenipa nyama ya mfupa. Kwani wamekwambia hapa ni kwenye mataam? Kwenye mataam hapa mtu anaagiza bila aibu. Kwa tuwe na moyo wa utu, sisi ndio tuwapelekei wale waliopata matatizo haya. La kumalizia, ndugu zanguni wa Kiislamu, ili tuhitimishe khutba yetu, kuna jambo lingine vile vile ni kosa, nami sijui Waislamu walilitoa wapi kiukweli. Kilio wamekubaliana jamhurul fuqaha ya kwamba taazia inapendeza, ni istihbab watu kufanya muda wa taazia isizidi siku 3. Wamekubaliana kuwa ni mapendezo. Tena wakasema ikizidi siku 3 ni karaha. Wakastadili na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume anasema la yahillu limra'atin Tu'minu billahi wal yawmil akhir, si halali kwa mtu anayemwamini Mungu na akaamini siku ya mwisho, antahidda ala mayitin fawqa thalathin, akafanya ile tazia, ule muda wa tazia kuweka kilio pale nyumbani kwake juu ya mauti wake zikazidi siku tatu, zaidi ya siku tatu. Mtume anasema si halali kwa hilo, illa ala zawjin arba'atu ashhurin wa ashra, hadithu muttafaqun alayhi. Akasema ila kwa mke aliyemkosa mumewe, huyo ndo anakaa kuweka pale matanga kwa muda wa miezi 4 na siku 10. Taban hadithi hii waliostadili kwamba inapendeza kama watu watakaa siku tatu. Sasa hivi kuna jambo lingine linatokea tena la ajabu kweli kweli. Watu wanakaa familia ile familia iliyokosa mtu nyumbani siku tatu, alafu wanajiongeza siku ya nne. Hii siku ya nne sasa inakuwa sio msiba tena, inakuwa sherehe. Biriani zinapikwa, soda zinaletwa. Mimi nimeshaitwa na mtu zaidi ya mmoja, anaambiwa imamu, leo ndo tunasambaza. Tunasambaza nini? Tunasambaza kilio. Sasa tunataka mtu akutusaidia shughuli. Hivi jamani, haya tumeyatoa wapi sisi? Inakuwa sherehe kabisa, soda zinaleta, mabiriani yanapigwa, watu wanajazana mule kufinya ubwabwa. Mtu mwingine analichukulia hilo kwamba ni dini. Kuna wengine wamelichukulia na itikadi kwamba ndo dini, ikimalizika kilio lazima tusambaze kwa ubwabwa. Unamkuta mtu pengine hali yake duni, maisha yake chini kweli kweli, lakini atajidhili mpaka akakope. Amefanya kwanza, ana huzuni ya mtu wake, vile vile bado munamuongezea gharama zingine za kwenda kukopa mabiriani, mamichele na masoda ya kuwalishiza watu, wanasambaa katika vilio. Haya masala hayapo katika sheria. Haya masala ni kuwaiga wasiokuwa Wakristo, wasiokuwa Waislamu. Wakristo wao katika tamaduni zao na mila zao za kibatil, wao wana mila za kusema gucha kumazi. Sitasema gucha kumazi, kwamba ikifika siku ya gucha kumazi, sijui ni 40 sijui, lakini ikifika siku ya gucha kumazi ni sherehe. Huwa aslan wao kwanza wanaga huzuni, sherehe zao, vilio vyao ni sherehe. Utamkuta mtu kamkosa mume, lakini anaingia saloni kuweka kigudi. Mtu anakodi koti kali na kameramani anapita. Sasa inapofika hiyo siku ya gucha kumazi ndo analeta masoda, inakuwa sherehe babu kubwa, na sisi tukakopi yale tunaleta kwetu. Ad-dinu al-yusr, ikhwani, dini nyepesi. Usije ukajiwekea mzigo mzito ambao dini haikukuwekea. Yasiru wala tuasiru wabashiru wala tunafiru. Mtume amesema fanya wepesi wala usifanye ugumu. Fanyeni wepesi, msijifanyie ugumu, msijiwekee uzito wa mambo. Dini ni nyepesi ndugu zanguni. Haya masala ya kusema mabiriani mkafanya sherehe baada ya kusema tunasambaza msiba, hili jambo halipo. Mlifundishwa na nani? Inakuwa sherehe kabisa kabisa. Na hivi ni kuiga Wakristo, na Mtume alieleza hilo, latattabi'anna sunana alladhina man kana qablakum, mutazifata sunna za wale waliokuwa kabla yenu. Tena Mtume akasema shibrun bi shibrin wa dhira'un bi dhira'in, hatua kwa hatua, shibri kwa shibri, wakikanyaga hapa na nyinyi mtakanyaga. Mtume anasema hata ikionekana wanaingia katika tundu la dhib la dakhaltumuhu, na nyinyi mtawafata. Mpaka masahaba wakashangaa, ala, tutakuwa madhalili kiasi hicho mpaka tuwafate hao? Mtume wanauliza alyahuda wan nasara, hao unawasema sisi tutawafata ni hao Wakristo na Mayahudi? Mtume akasema faman, wengine wanani sasa kama si hao? Kwa masala ya kuiga ndugu zanguni hayapo katika Uislamu. Haya ni makosa baadhi, ingawa tumeacha mengi, muda haututoshi, lakini yako mengi. Jambo lingine ndugu zanguni, makaburi tunavyoweka sivyo. Sisi makaburi yetu tunayaweka rectangle sahihi, lakini kwa juu Tutakikana tufate sunna ya Mtume. Sunna ya Mtume, makaburi lazima yawe kama mlima, kama mlima, sawa, kama sijui ni circle hivi ambayo imekatiwa katikati, ije hivi mduara. Lakini sisi tunaileta hivi, inakaa hivi, alafu inakuja hivi, alafu inakuja hivi. Sunna ya Mtume, sawazisheni ile michanga, alafu kaburi iwe hivi. Hiyo pia ni katika sunna ambayo tumeiacha, na tusiwe tunadharau sunna za Mtume. Sunna za Mtume ambazo uwezo wa kuzifanya tunao, tuzitekeleze, tusitutupe nyuma ya migongo. Tukiziweka nyuma ya mgongo tunaharibikiwa. Haya ndiyo mambo takriban 10 katika baadhi ya makosa tunayoyafanya katika majeneza yetu. Twende tukakosoe ili tupate thawabu na ajra ya kile tunachokifanya. Twende sambamba na mafundisho aliyofundisha Bwana Mtume Muhammad. Tukijifanya majeuri hapo tutakuwa tuna kitu, na mbele ya Mwenyezi Mungu tutatoka na zero kweli kweli. Ala wasallu ala hadha albashir akrama rasulan wa khayra nadhir wa qad amarakum bidhalika al-latif al-khabir. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Famtithalan li amri Allah wa hubban wa takriman bi rasulillah naqul Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن ستة الباقين المبشرين بالجنة وعنا معهم بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم نسألك حسن الخاتمة يا رب العالمين. اللهم اغفر جميع موتى المسلمين. اللهم ارحم جميع موتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس برحمتك وبكرمك يا أكرم الأكرمين.
بكرمك يا أكرم الأكرمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.
قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.